Huzuni mara mbili. Familia hii sasa inaomboleza kupoteza maisha ya watu wake watano. Walienda kumwaga aliyekuwa rais wao, lakini hawakurejea tena nyumbani. Mtu mmoja kapoteza mke wake, watoto wawili na wapwa zake wawili.
Tulipata call kutoka kwa mtangazaji, yani kwa mtu wa uwanjani kusema ameokota simu ya mke wangu na vitambulisho vyake. The next nikasubiri watu wapungue uwanjani, saa 11 kaenda uwanjani tafuta ndugu zangu, relative zangu, sikuwakuta. Nikaja hospitali sikuwakuta emergency. Then nilipoenda mochwari nikakuta watoto na mama wote wakiwa washafariki dunia.
Maumivu makubwa zaidi yaliongezeka baada ya kuona miili ya ndugu zao.
Kwanza tulikuwa tunawaona walikuwa wanarusha picha zao kwenye media, kwenye simu, halafu na pia waliokwenda kuwaangalia pale mochwari wamewakuta wana majeraha, wamepondeka. Kwa hiyo inaashiria kwamba walikanyagwa.
Msichana wa kazi anayewasaidia kwa shughuli za nyumbani mpaka sasa hajulikani alipo. Na huku wanafamilia na marafiki wa karibu wakikaa na kusubiri miili ya ndugu zao ili waweze kuzika, wanapata tabu kuamini mtihani huu uliowakumba.
Ni kitu kizito sana kupoteza watu watano katika familia moja. Kwa kweli ni msiba mzito sana. Tunaomba tu Mungu atutie nguvu, lakini huu msiba peke yetu hatuwezi, ni ngumu sana.
Mamlaka hapa Tanzania bado haijatoa idadi kamili ya watu waliokufa au waliojeruhiwa, ila ripoti ambazo hazikuthibitishwa zinasema takriban watu 40 huenda wakawa wamefariki dunia. Leo ni siku ya mapumziko hapa Tanzania, na licha kuonekana pana utulivu wa hali ya juu hapa, lakini jana palijaa watu chungu nzima wakitaka kumwaga marehemu John Pombe Magufuli. Baada ya saa kadhaa kulitokea madhila makubwa ambayo yalisababisha huzuni ya mara ya pili. Huku familia ikijaribu kuhimili msiba uliowakumba, vifo hivi vimeleta huzuni zaidi kwa watu ambao tayari walikuwa katika majonzi ya msiba wa taifa. Zuhra Yunus, BBC, Dar es Salaam.